Waandishi wa habari, kama tulivyotangulia kusema hapo awali kwamba tuna jambo letu na jambo letu kubwa linahusiana na maandalizi ya ligi yetu ya wilaya. Kama mnavyofahamu, sisi kama chama cha mpira tumeamua kwa dhati kutengeneza mpira wa Kahama, kupandishia thamani mpira wa Kahama, na tunashukuru sana vyombo vya habari, tumekuwa tukifanya kazi na nyinyi kwa ushirikiano mkubwa sana, na tunaamini kwamba kama tutaenda hivi tutaenda vizuri, kwa sababu lengo letu sisi, kauli mbiu ya wanakahama ni kupata ligi, kupata timu ya ligi kuu, ndio kauli mbiu yetu. Tutaipateje? Ni kutokana na haya ambayo tunayafanya. Kwanza tulianza kwa kutangaza kutaka watu ambao wako tayari kwa ajili ya kuungana na sisi kwa ajili ya eza kudhamini, eza kusapoti kwa namna moja au nyingine. Tunashukuru Mungu, wadau walijitokeza, na baada ya kujitokeza tukakaa kamati tendaji kujaribu kupitia na kuchakata na kuona kwamba tunafanyeje ili kuweza kupata mbora wa kuweza kufanya naye kazi, lakini katika ubora ambao utatuweka sisi pamoja na kuukuza mpira wetu wa Kahama. Lengo kubwa ni kupandisha thamani mpira wa Kahama ili wadau wengine ambao hawajaona fursa inayopatikana katika mpira waje. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tuliona kuna haja kabisa ya kutafuta wadau wa kuweza kuungana nao ili kuweza kulifanya jambo hili liwe kubwa na liweze kufana na liweze kuwa katika hatua nzuri. Sasa katika mchakato wetu sisi chama cha mpira, baada ya kupitia wadau mbalimbali ambao walijitokeza, waliokuwa wameomba kuungana na sisi kufanya na sisi pamoja. Kigezo kikubwa ambacho sisi tulikitumia chama cha mpira, kikubwa sisi hatukuangalia thamani ya pesa sana katika hili, tuliangalia uwezo wa mdau kuweza kupromoti mpira, kuweza kutengenezea thamani mpira, kuweza kushawishi wadau namna wanaweza wakaja wakaona kwa hatua moja au nyingine kudhamini kupitia chama cha mpira ama kwenda kwenye vilabu moja kwa moja, kwa sababu vilabu vyetu pia vinahangaika namna ya uendeshaji wa vilabu, na hili ndio limekuwa tatizo kubwa kwa wilaya yetu ya Kahama kwamba wadau hawajaona fursa iliyopo kwenye mpira. Kwa hiyo sisi tulijikita kwenye kuchambua na kuona ni namna gani tunaweza tukafanya kazi ya kupandisha mpira thamani. Hivyo basi baada ya kuchakata tukabahatika kumpata tunamsema mdhamini kwa maana ya title, anaitwa title nini bana? Ni wataalamu wa lugha mnamsema title sponsor. Tumepata title sponsor wa ligi yetu ambaye kuna majukumu atakuwa anayafanya na maeneo mengine yatakuwa bado yako wazi. Title sponsor wetu naomba nimtaje. Title sponsor wa ligi yetu ni Gold FM. Huyu Gold FM na title sponsor yake ataita Gold FM Super League. Huyu ni title sponsor. Kwa hiyo hapa tumepata title sponsor. Ukubwa wa ligi yetu, thamani ya ligi yetu tunahitaji inabeba thamani ya milioni 54. Milioni 54 hizi ambazo sasa tutahitaji kupata ma main sponsor ambao na wao wataingia kwa namna moja au nyingine kuweza kulifanikisha hili. Title sponsor atadili na kutoa zawadi kwa vilabu, ambapo zawadi yetu ya mshindi wa kwanza Kwenye ligi yetu ya wilaya, mshindi wa kwanza atapata zawadi ya shilingi milioni 5. Mshindi wa pili atapata zawadi ya milioni 3. Na mshindi wa tatu atapata zawadi ya milioni 2. Haya yote huyu title sponsor atawajibika nayo, lakini eneo jingine ambalo atawajibika nalo ni pamoja na kuhakikisha kuwa anafanya matangazo ya kutosha, anafanya kupromoti kwa kutosha, iwe barabarani, iwe redioni hewani, iwe kiwanjani. Atawajibika na hilo kuhakikisha kwamba ana brandi mpira kwa namna atakavyoweza, kilabu moja moja, wadau mbalimbali ambao wanajitokeza kwa ajili ya kuingia kujoin kwenye kusapoti hii ligi, kwa sababu kama tulivyotangaza kwamba tuna ligi hii na thamani ya shilingi milioni 54. Kwa maana kama tumempata title sponsor, tunahitaji tupate main sponsor wapatikane na wengine wadau waje kwenye hili, na tayari tumeshafanya mawasiliano na ofisi ya mkuu wa wilaya ambayo na yenyewe kwa hatua yake wanatusaidia kuweza kupata wadhamini wengine watakaoungana na title sponsor katika kufanya mpira wa Kahama uwe mkubwa. Lakini niende kwenye eneo moja ambalo kwa upande wa vilabu vyetu. Vilabu vyetu tunavitangazia rasmi kwamba vijiandae kwa ajili ya ligi ya wilaya. Vijiandae rasmi kwa ligi ya wilaya ambayo tunatarajia ianze katikati ya mwezi wa 6. Kwa nini tumeifanya hivyo? Tumefanya hivyo kwa sababu ifuatayo. Maelekezo ya BMT yanaelekeza kwamba hakuna kilabu au kikundi kitakachofanya mashindano ya aina yoyote pasipokuwa imesajiliwa. Kwa hiyo tunatoa muda sasa kwa vilabu vyetu vyote ambavyo vina nia ya kushiriki ligi ya wilaya vianze kufanya process mbili. Process ya kwanza, kuhakikisha kwamba vinafanya usajili, wawe na usajili uliosimama, kwa maana kwamba vitambulike BMT, wawe na katiba, wawe na uongozi, ili hata hizi taasisi ambazo mnaenda kuzishawishi sasa kuja kuwekeza kwenye vilabu vijue vinaenda kuwekeza kwa kina nani, wako wapi, wanafanya nini, ofisi zao ziko wapi. Hilo ni kwa vilabu vijipange kwenye hilo, kwa sababu taasisi zote tumezifikia na ziko tayari kuwekeza kwenye mpira, lakini tatizo kubwa limekuwa ni upatikanaji wa hivi vilabu. Vilabu vingi vimekuwa ni vikundi vya watu, unaweza kukuta kwamba ni mtu mmoja ama watu wawili, lakini ukitaka kuwauliza kilabu yao iko wapi, hawataki kutuambia vilabu vyao viko wapi. Aidha vinakuwa ni vilabu vya mfukoni. Tunataka tutoke huko sasa, tujisajili, tuwe na katiba, tuwe na uongozi, tuwe na ofisi, ili hata nyinyi mkisema kwamba tunataka kwenda kutafuta habari kwenye kilabu fulani, iwe rahisi kuwafikia, kwa sababu mnajua wanapatikana wapi. Kwa hiyo wajisajili, wahakikishe kwamba wamejisajili, wana uongozi, wana ofisi, wana eneo la kufanyia mazoezi, ili kesho na kesho kutwa tukitaka tunajua kabisa kwamba hawa watu wanapatikana sehemu fulani. Lakini jambo la pili ambalo ni kubwa zaidi pia, tunahitaji kila anayeupiga mpira awe mwanachama wa chama cha mpira cha wilaya ya Kahama, kwa maana awe mwanachama wa KDFA. Na ili uwe mwanachama, ada yetu kwa mwaka ni shilingi 30,000. Na sisi tunataka haya masharti mawili yawe yametimia. Haya masharti mawili yawe yametimia ili uwe na sifa za kuweza kushiriki ligi yetu ya wilaya. Ninaamini vilabu vyetu kwa namna moja au nyingine vinaweza kuwa na ukata wa nguvu za kiuchumi, wasisite kuja kutuona chama cha mpira, kuona namna gani tunaweza tukasaidizana kutatua changamoto zao. Kwa mfano, mchakato wa katiba, mchakato wa usajili, Una mlolongo mrefu, wanatakiwa wafike ofisi ya afisa michezo huko waliko, kwa maana halmashauri zetu zina maafisa michezo. Halmashauri ya Manispaa Kahama kuna maafisa michezo wako pale. Halmashauri ya Ushetu kuna afisa michezo yuko pale. Halmashauri ya Msalala kuna afisa michezo yuko pale. Atawapa mwongozo wa namna gani ya kusajili hivyo vilabu. Kwa hiyo sisi kama chama cha mpira tutatoa msaada ufuatao. Tutatoa msaada wa kuwasaidia namna ya kuandaa katiba, kwa sababu kwenye mchakato wa kuandaa katiba panahitaji kidogo mlolongo. Sisi kama chama cha mpira tutawasaidia kwenye hilo, kwenye kuandaa hizo katiba. Waje ofisini waone chama cha mpira, tuwasaidie. Tutawasaidia kuwachakatia katiba hadi zile fomu za awali za kwenda kufanya usajili kwenye ofisi ya afisa michezo. Lakini wakati huu tunafanya huu mchakato, vilabu viandae vilabu vyao kwa ajili, vijiweke tayari kwa ajili ya wachezaji. Unaandaa usajili wachezaji wenye ubora, sio wa kukimbizana. Wachezaji bora, unaandaa kilabu bora. Lakini katika hili pia kama chama cha mpira kuna masharti pia ambayo tumeweka kwenye vilabu vyetu ambavyo vitacheza ligi ya wilaya. Sharti jingine kubwa ambalo tumeliweka, tumeona eneo ambalo kuna kundi kubwa la vijana ambalo linakaa pasipo kuonekana. Sisi chama cha mpira tumeweka sharti lifuatalo kwenye usajili wetu. Tutakapokuwa tunasema kusajili, kila kilabu isajili under 20 na under 17 wanne kwa kila timu, na hawa under 20 na under 17 hawa watatakiwa wasajiliwe kwa kila timu, na sio kuwasajili wawepo kwa majina, wapate muda wa kucheza. Maana yetu nini? Maana yetu kwamba kama tutakuwa na vilabu 20 vinacheza ligi ya wilaya, tayari tutakuwa na vijana 80 ambao tunawaandaa kwa ajili ya kucheza mpira. Tusipofanya hivyo, tutakuwa tuna na wachezaji wakubwa au wadogo pia tu watakuwa wamesahaulika. Pamoja na kwamba kuna mashindano yao maalum yapo ya under 17, ya under 20, lakini sisi pia tumeweka mkakati wa hao wachezaji hao wazoee kucheza na wakubwa, kwa sababu hata wachezaji ambao leo ni wakubwa kule duniani wengine wameanza kucheza wakiwa under 17, leo ni wakawa wachezaji wakubwa. Kwa hiyo na sisi kama KDFA tunaweka hili wazo kwamba kwenye usajili wetu kuna masharti ya kwamba utakaposajili timu yako ni lazima usajili under 20 na under 17 wanne, na hawa wapate muda wa kucheza kwa kila mechi, walau kama sio dakika 5, dakika 10 hivyo. Ukimwona anafaa tatumika kadri unavyoweza, lakini tunataka sisi wawepo kwa kila mechi, lazima wacheze wawili, kila mechi lazima wacheze, tuwaone. Yaani utakapopanga ile first 11 lazima tuwaone na wale vijana wapo. Vilabu hivi vina wachezaji, vinawaandaa. Kuna wadau wanawaandaa wachezaji, wako kwenye taasisi mbalimbali, wako kwenye vilabu mbalimbali. Tusinyang'anyane hawa wachezaji, tupeane kwa utaratibu, tuchukuane kwa utaratibu. Mchezaji ahame kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa utaratibu, kwa maliziano na taasisi yake husika ambayo imemjenga, imemfikisha pale. Lazima tusamini hawa watu ambao wanawekeza kwenye hizi timu. Kama tutawanyang'anya tuwachukue waondoke bila utaratibu, pia tutawavunja moyo wale wadau ambao wanaandaa hizi taasisi. Kesho na kesho kutwa hawataona thamani ya kuwekeza. Kwa hiyo tunaomba vilabu vyote, tunatoa wito viheshimiane. Unapokwenda kuanza kufanya usajili, kama umemtamani mchezaji kutoka sehemu nyingine, basi nenda kafanye mazungumzo, mkafanye makubaliano ili aje kwa utaratibu. Itatujengea utaratibu mzuri na tutaenda katika mazingira mazuri ambayo hatutavurugana. Tutakuwa tunajenga nyumba moja kama wanakahama. Lengo letu nini? Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunacheza mpira tukiwa pamoja, tunamaliza tukiwa pamoja.